Mfumo wa dual wheels na mufilinge. Mfumo unaouona kwenye picha ya magurudumu ya lori unaitwa mfumo wa magurudumu mawili kwa upande mmoja. Kwa Kiingereza huitwa dual wheels au dual rear wheels. Kwa nini malori mengi yana mfumo huu? Kubeba uzito mkubwa. Malori hubeba mizigo mizito sana. Magurudumu mawili kwa kila upande husaidia kugawanya uzito wa mzigo ili tairi moja lisibebe mzigo wote. Kuongeza uthabiti, stability. Magurudumu mengi nyuma hufanya lori lisiyumbe kirahisi, hasa likiwa na mzigo au linapopita barabara mbaya. Kulinda tairi zisichakae haraka. Uzito ukigawanyika kwenye tairi mbili, uchakavu wa tairi unapungua ukilinganisha na tairi moja. Usalama tairi moja ikipasuka. Kama tairi moja ikipasuka, ile nyingine inaweza kusaidia lori liendelee kusimama vizuri mpaka dereva asimame salama. Kuongeza traction, nguvu ya kushika barabara. Magurudumu mengi yanaongeza msuguano na barabara, hivyo lori linaweza kuvuta mzigo vizuri bila kuteleza. Faida kubwa kwa kifupi: kubeba mizigo mizito, kuongeza usalama, kuimarisha uthabiti wa lori, kupunguza uharibifu wa tairi. Mfumo huu utausikia pia ukiitwa dual tire system au twin wheels. Hitimisho: mfumo wa dual wheels, magurudumu mawili kwa upande mmoja. Mfumo huu wa dual wheels hutumika kwenye malori ili kuongeza uwezo wa kubeba mzigo mkubwa kwa usalama. Magurudumu mawili kwa kila upande husaidia kugawanya uzito wa mzigo, kuongeza uthabiti wa gari na kupunguza hatari ya tairi kuharibika haraka. Pia mfumo huu huongeza ushikaji wa barabara, traction, na kama tairi moja ikipasuka, nyingine inaweza kusaidia lori kuendelea kusimama au kusogea kidogo bila kupoteza usalama mara moja. Kwa kifupi, mfumo wa dual wheels unafanya lori liwe imara, salama na lenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo mizito bila matatizo. Endelea kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share na uwe na siku njema mpendwa.